Now says that the government targets to collect at least 3,000 illegal firearms in the Kerio Valley in the coming year to consolidate peace efforts in the region. The CS further highlighted a number of initiatives that will help to improve livelihoods in the region, including irrigation projects, housing and market development to enhance food security and living conditions. Meanwhile, the government is set to establish security training grounds in the Kerio Valley in areas in counties, of course, of Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet and West Pokot. This is according to the CS, and therefore that these training grounds will complement existing facilities at Kiganjo and Embakasi police training colleges, providing practical lessons to both recruits and serving officers under an enhanced curriculum. Murkomen was speaking during the funeral of the late David Koech in Sereng, Kipkelion West sub-county of Kericho County.
Security is not a complex thing yenye ati waziri anaenda kujificha kwa room fulani na ajifanye bwana mkubwa. Security ni mimi na wewe. Tukishirikiana pamoja, nyinyi ndio mnajua nani anapiga chang'aa na kupiga ile pombe mbaya. Nyinyi mnajua nani ndio anakaa mhalifu kwa area hii. Na kama kuna OCS na polisi wa responsive, wananchi wakimwambia kitu anatokezea, na kama kuna chief mwenye ako alert anapeana report na ako na uhusiano mzuri na OCS, that area becomes safe because it's about teamwork. Number two, kuna ile inaitwa community policing, ile tunakaa pamoja tunasikizana. Sisi mliona juzi tulisumbuliwa huko Elgeyo Marakwet na Kerio Valley. Yes, mheshimiwa karibu. Tunaona tulinyorosha. Saa hizi huko watu walitoa bunduki imepita 1,000. Yeah? Na mambo inaanza kutulia kutulia. Juzi Ang'ata Barikoi. Mlisikia watu wameenda huko kulete vita. Nimeenda huko mwenyewe na nikatangaza kwamba bunduki zote zitolewe. Saa hizi kwa siku 5 wameleta bunduki 15. Nimemwambia bado nataka kuona bunduki 100 itoke hapo Narok, hapo Ang'ata Barikoi. Wengine walikuwa wanapigia kelele ati oh, hapana, tutatoa hizo bunduki. Na therefore wakora wote using intelligence report tutahakikisha tumewashika wote, hata wale wanaiba mkahawa upande huu. So Madam OCS, assignment yako yenye imebaki, umepambana na pombe very well, umeng'ang'ana na wale wakora wa siku ile sawa, sasa ng'ang'ana na kahawa.
Tension is still